Ikiwa ni siku iliyobarikiwa namba 25 mwezi wa 6 mwaka 2022, nikasema sio mbaya niweze kuleta kitu cha tofauti kidogo kupitia television yako ya Mpenja TV. Kitu gani iko cha utofauti? Endelea kukaa sambamba na mimi Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Nikukumbushe mfuatiliaji na mpenzi wetu wa karibu kabisa kwamba tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka kule China kuja Tanzania. Nao pia Johnson Trader, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati pamoja na mbao. Niko na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Niko pia Nairobi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali. Yani ukitaka viatu vikali vya kwenda na wakati kama ambavyo wamevaa Albert Mringo pale, pita pale Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Bone. Nao pia JF Trucks, wauzaji wa malori aina ya 4 pamoja na mitambo aina ya X CMG. Ukiwa unafuatilia movie watu wa kuanzia 2010 kurudi nyuma, nadhani utakuwa unamkumbuka huyu kijana. Jina ambalo alipewa na wazazi wake anaitwa Maulidi Ali, kwa jina ambalo analitumia kutafutia ugali wa kila siku anaitwa Maufundi. Nimekuja naye hapa nipige story za kimichezo, atatuambia pia leo anashabikia timu gani.
Nasemaje? Freshi. Yaani fresh yani, haina noma wala nini. Msimu ujao si unakuja? Na sisi hapa tunakuja kivingine vile vile yani. Kosi letu kama mnavyoona hilo hapo, ingawa tunasajili bila kocha, lakini Mungu atatujalia hivyo hivyo, atatusaidia, tutabeba kombe hilo hapo na sisi.
Mau mzima?
Mimi mzima, ndio maana tunazungumza.
Unaweza ukazungumza kumbe huko nyumbani huko yani.
Hamna yoyote ambaye unaongea naye ujue huyo ni mzima, hajafa wewe.
Basi mimi nashukuru. Mau, kwanza tuanze kujua Maufundi ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana, moyoni mwangu kabisa kuna timu inaitwa Real de Madrid ya nchini Spain pale, mabingwa wa Ulaya mara 14 na mabingwa wa Spain mara 30 jumlisha huko. Yeah.
Kwa Bongo, nazungumzia kwa Bongo, achana na Ulaya.
Hata mimi nina moyo mmoja. Mimi nina moyo mmoja tayari, kwenye moyo kuna Madrid. Alafu mimi nimeanza kuipenda Madrid kabla kuupenda mpira. Yeah.
Huku Bongo pia lazima, yani kuna tunajua hata kama huko Ulaya upo, lakini hapa Bongo pia lazima Mau utakuwepo. Au unaogopa kuzungumza?
Hamna, sio lazima. Sio lazima.
Sio Simba kweli?
Hapana, ni ungekaa na mimi hapa.
Sio Yanga.
Shabiki wa Simba ukaa naye kipindi hiki si anakutoa mingeu.
Anafanyaje?
Wana miasira hao. Jambo sio jambo kofi. Jambo sio jambo ngumi kofi, ngumi, konzi, kifuti, kipepsi. Kwa hiyo mimi bwana ningekuwa Simba tusingeweza kuongea namna hii.
Kwa hiyo uko upande wa pili kule.
Na wala sipo huko pia. Ningekuwa huko saizi wewe unanioji una juisi lako la maana nimekununulia na shangwe. Hawa sasa hivi muda wote meno yako nje.
Sasa Mau unatuchanganya, uko upande upi?
Mimi nipo upande wa kiumeni, muda wote tunaoa. Huwezi kunielewa.
Yaani hebu niweke sawa sawa. Upo Simba upo Yanga? Upo upande gani?
Kuna mwanamuziki alimba akasema sipo juu sipo chini. Yaani anabembea. Ndio mimi sasa, sipo Simba, sipo Yanga, nipo kati. Mimi ni neutral. Likitokea la kutokea upande wa Simba na wapoza wa Yanga, likitokea la kutokea upande wa Yanga na wapoza wa Simba. Kwa hiyo mimi nipo kama mwenyekiti kwenye kikao au hakimu mahakamani, nasikiliza pande zote au daktari, yani kila mgonjwa anamtibu kutokana na tatizo lake.
Kuna pengine mashabiki wako wengine wanasema kwamba inapokuja swala la kuizungumzia labda Simba anakuwa anaipendelea sana, au mwingine anasema inapokuja kuzungumzia swala la Yanga anakuwa anaipendelea sana. Unakuwa unafanyaje fanyaje ili kuweza kubalance zile stories zako ambazo umekuwa ukizifanya kila siku?
Mimi kwanza kabla sijarekodi huwa nafikiria impact yake, nafikiria itachukuliwaje, huwaga na vipima vyote. Alafu kuna watu ambao huwaga nafanya nikiwa nafanya na kaa nao na hii mnaionaje? Umeelewa? So nikishaona mmoja au wawili wameweka walakini pale, Natafuta namna ya kuiweka vizuri. Lengo hawa watu ndo nafanya kama audience yangu ambapo nitaipeleka hii nikiifanya. Umenielewa? So huwa nafanya hivyo kabla ya kuipeleka. Mapokezi ya hawa naamini ndio yatakavyokuwa ya huko. Kwa hiyo hawa wakifurahi, mashabiki wa Simba labda kipindi hiki ni watu ambao wana migazabu gazabu. Kwa hiyo ninapofanya kitu lazima niangalie mashabiki wa Simba wataipokeaje hii kulingana na wakati tulionao. Nikiona hii watachukia zaidi, pengine na mimi mwenyewe naweza ikanipukutishia watu. Unajua si wasanii tuna mashabiki tofauti tofauti. Una mashabiki Simba, una mashabiki Yanga, una mashabiki tofauti tofauti, unaona eh? Kwa hiyo ninachokitaka mimi hawa wote wawe wangu, waendelee kuwa wangu, wasinikatae kwa sababu eti niko upande fulani. Ya, kwa hiyo ninapofanya kitu najitahidi sana. Nikiona wa Yanga wana furaha, basi nitajitahidi kuwafanya na Wasimba pia wawe wana furaha. Ingawa najua sio kivile lakini tunapozana kishikaji hivyo hivyo.
Wanaona sifa wenyewe.
Ya, ninapoona Wasimba wana furaha basi nitajitahidi kufanya kitu ambacho kitawafariji Yanga. Mambo ya saikolojia tu.
Umesema hauko upande wa Simba wala Yanga, lakini umekuwa ukifuatilia. Pengine unaweza ukatutajia sasa kwa msimu huu hususan tuponi mwisho kabisa mwa ligi kuu ya NBC, tayari Yanga ameshakuwa bingwa. Mchezaji gani ama wachezaji gani ambao unasema hawa wachezaji kwa msimu huu wameonyesha kiwango bora kabisa?
Kwa upande wa mabingwa mara 28.
Tuanze na mabingwa.
Tuanze na mabingwa. Yanga kusema kweli bwana, kwa msimu huu wamejitahidi, wamefanya kweli sana katika suala zima la usajili wao. Umeona? Yaani hata sijui niseme nani ni bora kuliko mwingine, kwa sababu wote naona wametoa mchango wao vile ambavyo inapaswa mtu atoe mchango katika timu. Tukianzia kwa goalkeeper, yuko vizuri huku, kwa namba 2 huku fullback namba 2 bwana Kibwana amekuwa Juma Shaban namba 2 mzuri, ametimiza majukumu yake. Kibwana aliyempisha Juma kwenda kushoto, watu wakijua labda atashuka kwa sababu huku kaja mwingine, yeye kule sio kwake alipopazoea, ameonyesha kuwa yeye ni kiraka kweli, kafanya vizuri kazi yake anavyotakiwa. Unaona, tukija hapa katikati kwa kina Jobu, kwa kina Captain Beka, performance nzuri, yule Bangala ndo yani da, yani kama timu ya baba yake. Haya, tukija kwa huyu bwana Aucho, wanamuita daktari wenyewe, yule anamdunga mtu sindano kulingana na anavyoenda pale, unaona eh? Huyo mtoto Fei ndo hatari. Yaani yule Fei yule ni mdungwaji aka sniper. Unaona, ujue ninavyosifia sifia sana nitaonekana kama huyu Yanga nini, mbona anapaka sana mafuta. Unaona? Kwa hiyo tukimaliza wachezaji wote mpaka mtaalam Mayele katimiza majukumu yake yanavyotakiwa 100%. Unaona eh? Yule aliyeondoka naye ana mchango wake mkubwa, bwana Ntibazonkiza. Maingizo yao ya vijana kina Mbundo, akina Nkane, yani wamesajili vizuri, alafu naona kabisa wamesajili for future pia, wana future nzuri, yani wale sio wa leo wala wa kesho. Kwa hiyo sisi huku upande tunaumia, tuandae na maji kwa ajili ya kuwa tunanawanawa kuzuga, kama sio machozi ni maji.
Huo upande unaumia, wachezaji wapi ambao wamefanya vizuri?
Upande tunaoumia na mimi nikiwemo
Yaani mama unabadilika badilika, unaenda huku unaenda huku, sikuelewi.
upande ambao tunaumia bwana, mzee wa kunyunyiza bwana Sako anafanya vizuri sana. Alafu kuna mtoto anacheza sana rafu katikati mwembamba hivi, hata fanani na nani na mambo yake anayofanya uwanjani. Anaitwa nani yule bwana mdogo, ana kama kibwenzi hivi, sijui raia wa Mali yule Sadio ya huyo.
Sadio.
Huyo anakukata sasa hivi maumivu unasikia baada ya dakika 4.
Ndo mpira unasimamishwa, mtu bahati nzuri kwake huku bado haijaja VAR, angekuwa anachezea chezea njano kila baada ya dakika 10, kwa sababu si anaenda kuangalia nani alimkata mwenzie. Umeona? Alafu kuna Manula. Jamaa yuko vizuri, yuko vizuri sana Manula, hajawahi kushuka kiwango tangu apande, yuko vile vile, ame maintain vizuri kwa sababu kaletewa watu wengi na bado hawawezi kumuondoa katika eneo lake. Alafu kule kushoto kuna bwana anaitwa Mohamed nani huyu namba 3?
Jina limekutoka.
Zimbwe, bwana Zimbwe Jeyala huyu. Bonge moja la fullback. Mimi namfananishaga na mtaalamu mmoja anaitwa Ashley Cole, alikuwaga Chelsea huyo. Unaona yeye kwa sababu mbele yupo nyuma yupo, afu anamwaga maji kama kawaida. Ana madhara sana, anacheza beki kama anacheza winga. Haya, huu upande huku wa kulia ndo sina shaka kabisa kwa mwanetu mzawa wa nyumbani, Bwana Kapombe Shomari.
Nyumbani wapi?
Tanzania. Nyumbani wapi unafikia? Hapa tunaongea lugha ya taifa.
Nikajua labda nyumbani mkoa mmoja.
Amna, nyumbani Tanzania, mimi Mtanzania. Tusiulizane makabila.
Kwa nini?
Hayati baba wa taifa alishatukatazaga usiwe mkaidi. Unaona bwana? Kwa hiyo huku upande wa kulia kuna Kapombe, alafu pale juu pale tumemrudisha aliyeshindwa kwa Waarabu. Tumemrudisha. Anafanya vizuri kwa sababu tunaona kule kwa Waarabu tunaelewa wale wana mambo ya speed speed. Hasa ndugu yetu Chama na mambo ya speed wapi na wapi, sio atamgeuza chama cha upinzani. Kwa hiyo amerudi hapa anafanya vitu vyake vile inavyotakiwa. Chama anataka nafasi bwana, nipe tokea pale nikupe tena, nigaie hapa afu iombe tena kwa kule. Hizo ndo kazi za Chama.
Kwa sasa hivi anavikosa vitu kama hivyo.
Sasa ndo yuko nyumbani, ndo anafanya hivyo vitu. Yupo kwetu ambapo alishaini hapa, wakamuona Waarabu wakamchukua, wakajua ataendana na kasi yao. Kumbe Chama yeye ni pumzi ndogo ruti ndefu, kwa hiyo kule hakupaweza. Sijui umenielewa vizuri. Karudi nyumbani hapa, kampa tena. Sio nyumbani, yeye ni Mzambia, ila hapa sasa imekuwa kama nyumbani kutokana na analimudu soka la hapa, ana ID ya hapa kunimanya ya. Kwa hiyo wafanya vizuri ndo hao. Kwenye mastreka kule Kwa mastreka kusema kweli msimu huu tumefeli, kwa sababu kama mastreka wetu anashinda magoli na kiungo wa wenzetu kule, ina maana sisi huko tumefeli, tujitathmini. Nafikiri kwenye msimu unaokuja, kwa sababu sasa hivi tunaonekana tuna hasira kwa sababu kocha hajaja na tunafanya usajili, ina maana tumezamilia. Sijui umenielewa? Tumezamilia, yani kocha atakuta tayari tushasajili, atawafundisha tuliowasajili sisi, atafata matakwa yetu.
Yaani hata kama hajawaona.
Sijui umenielewa vizuri. Kocha anakuja baada ya sisi tayari tuna watu ambao tumeshawachagua. Kwani kikubwa sisi tunajua ID yetu. SSC tunajua ID yetu ni hii. Kwa hiyo kocha akija anakuta tayari wachezaji tumeshawasajili kwa mfumo ambao tunautaka sisi. Tunamwambia kocha kuna A, B, C, D. Hapa kama tunataka tikitaka tunamwambia sisi tunataka kama Barcelona. Kama tunataka mipira mirefu tunataka magoli tu, tunamwambia oya tuwekee mfumo kama wa Madrid. Acha mpira wacheze wao, sisi yetu magoli. Kwa hiyo kocha akija tutamwambia sisi tunataka hivi na hivi, wachezaji ndo hawa. Tunakupa mwezi mmoja, likikupalia ondoka. Makocha wapo wengi.
Mwezi mmoja Mau.
Mwezi mmoja tu, si tunalealea ugonjwa. Mwezi mmoja tu mwenzangu.
Kwa hiyo yani hata kama msimu haujaanza yani. Maana hapo mwezi mmoja hapo kabla inawezekana ligi haijaanza.
Hasa mwezi mmoja baada ya ligi kuanza, kwenye mwezi kunaweza kukawa na mechi 3 au 4 hivi. Kwa hiyo zinatosha kabisa kumwangalia.
Sema huku kwenye Simba kama umepazungumzia sana Mau.
Naumia mimi ni Simba naumia.
Wewe nako sikuelewi. Kule umezungumzia kidogo kama naingia hivi kwenye jambo lako.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, huwezi kunielewa.
Naomba ufanye jambo moja kama vile ambavyo unafanyaga kupitia zile clip zako za pale Instagram. Utufanyie hapa kupitia Mpenja TV.
Kuna clip yangu nimeiandaa. Kuna clip yangu nimeiandaa inasubiria tu mechi ya mwisho ile. Nataka niwafariji ndugu zangu wa Simba, niseme kwamba Kwanza kombe lenyewe hilo hata sio zuri sana kwa sababu kombe limeundwa mfumo kama wa blender, ukiliangalia angalia vizuri hivi unaliona lipo kama mashine ya kukobolea unga. Yaani halinogi. Ndio maana sisi tukawa hatutoi nguvu sana, tuliyajua. Tuna viongozi wa Simba wapo kule Yanga, viongozi wapo TFF, viongozi wa Yanga wapo TFF. Kwa hiyo tunapenyezeanaga. Oya, kuna kombe jipya tusitumie nguvu nyingi, halinogi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, halinogi.
Ile kombe alinogi.
Halinogi. Wanavyoshangilia shangilia sana wenzetu hivi ndio wanatuuzi. Kwa sababu sisi tuliliacha tuliona kama halipendezi. Tutalichukua sio kwa sababu tunalitaka sana. Tutalichukua kwa sababu ya kuwakomoa wao. Ni kama tulivyomrudisha Chama. Sio kwamba tulikuwa tuna shida naye, ila tulikuwa tutake wampate wao. Wewe unavyoona sisi Simba zetu tulikuwa tuna shida ya Chama. Unavyoona wewe tulikuwa na shida naye yule.
Morrison,
Asa Morrison unamuonaje? Wenyewe sisi Simba tunakaga tunajiuliza yule hajadondokeaga kisogo yule. Tunakuaga tunajiuliza wenyewe kwenye bodi yetu.
mtu alodondokea kisogo anakuwaje?
Inafahamika wewe. Inafahamika sasa huoni mambo yake. Inafahamika, iko wazi.
Kwamba alidondokea kisogo Morrison. Ndio maana mambo yake hayaelekei.
Hatari. Dondokea vyote sio kisogo. Nakwambia. Nakwambia mimi. Tunakuaga tunajadili sana sisi kama mashabiki wa SSC.
Kumbe sasa nimeshaelewa upo upande gani.
Wapi unafeli. Mimi ninakaa kwenye matatizo kwa ajili ya kuwafariji. Na upande wa pili tu ukiwa na matatizo pia nitakuwa huku. Mimi ndo niko hivyo.
Kwa hiyo ni mfariji.
Mimi kinyonga.
Au nikupe jina la mfariji wa Simba?
Mimi kinyonga.
Yaani unabadilika kutokana na mazingira.
Kinyonga linanifaa. Ukiamua kuniita lango ni sawa pia, kwa sababu lango si ni huyo huyo kinyonga. Sema kinyonga katuni.
Neno moja kwa mashabiki zako kupitia Mpenja TV.
Mashabiki zangu wajiandae kuona kazi zangu nyingi nzuri nimeziandaa na zinatarajia kutoka, zipo karibu sana. Kwa hiyo wasiwe wanyonge. Kama walikuwa wananiaminia mimi nawaahidi sitowaangusha, kwa sababu zinakuja kazi kali, kazi zenye viwango, kazi konki kabisa. So wasiwe wanyonge, watambe. Vitu vinakuja vizuri mno.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto, huyo Aucho dokta wa kuusoma mchezo. Oya Ambundo anadundika kama bitozi, na Saido ndo ostazi kwenye kikosi. Kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba, na Fei Toto toto ya Zenji toto ya Pemba. Ebeneza Makambo anawajaza Mayele Mayele Mayele. Oya Jizazi Moloko Yesu wa Kongo, huyo Yannick Bangala sindo Litombo, ndo huyo huyo Nkane the Wandakidi, muweke kati muweke beki huyo Faridi, huyo Kibwana mdogo ila gaidi, na Shua Boy muweke kati utafaidi.
Hatari sana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Maufundi, jina lake kamili ambalo amepewa na wazazi wake anaitwa Maulid Ali. Naam, anaitwa Maulid Ali. Nimekuwa naye hapo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, na yeye ameeleza kwa namna ambavyo ameweza. Amesema yeye ni kama kinyonga, anabadilika kutokana na mazingira. Huko wa kijani yupo, kwenye wekundu pia yupo. Mpaka kufikia hapo, na imani utakuwa umepata burudani ya kutosha. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari. Pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwepo Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.